ASOV TV leo mkiwa na mtangazaji wenu Hamu Irakoze na akiwaletea kipindi kinachoitwa Twende Kazi. So ambatana nami mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Leo tuna kipindi na mwanamama ambaye anajituma kwenye maisha yake ya kila siku. Huwa haishiwi na usingizi tu na kulala nyumbani, bali anachapa kazi kama kawaida. Na sio mama wa mchezo mchezo, bali ni mama ambaye ni bingwa. So leo tutakuja kumtembelea na tujue anafanya nini kwenye maisha yake ya kila siku. Ambatana nami, twende kazi.
On the mix. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tunaweza tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale.
Nipo kwenye soko ya Kamenge nikiangalia mambo mbalimbali yakiwepo hapa sokoni. So leo napenda kumtembelea mama fulani ambaye anaitwa Mama Landry. Mama Landry, habari yako? Salama. Okay. Naona unauza nyama. Nyama bei gani?
Kilo cha changa changa ni 6,000, mnofu 7,000.
Okay. Basi naomba unipimie nusu. Yeah.
Ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tunaweza tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Mama, karibu sana ASOV TV. Hapa nilipo ni sokoni, nimekuja kutembelea watu ambao wanaofanya kazi aina mbalimbali. So hapa mnavyoniona nimekuja kumshorea mama ambaye anaitwa Mama Landry. Anafanya kazi ambayo si kitu cha kawaida hapa Burundi mwanamke kufanya kazi hii. So ambatana nami Irakoze Hamu, nimekuandalia nini mtangazaji wako ni ASOV TV.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele.
Habari yako mama?
Mzuri.
Haujambo?
Jambo.
Kwa jina unaitwa nani?
Ndereyimana Adija.
Ndereyimana Adija. Jina ambalo wanazoea kukuita hapa la mama wanakuitaga aje la watoto wako?
Mama Landry.
Mama Landry. Okay, Mama Landry, so mimi nataka kujua unafanya kazi gani?
Nachuruza nyama msoko ya Kamenge.
Okay. Na mumeo anakuruhusu kufanya kazi hii?
Ndiyo.
Na kazi hii umeanza lini?
Na maliza mwaka na nusu nimeanza kuwa napanda vilimani kuleta ngozi Kayanza Gitega kuwa naenda kurangua, nikaona watumishi wanakuwa wananikula hela, nikaamua kutafuta kaka yangu tuchuruze naye msoko ya Kamenge.
Ina maana una muda mrefu unafanya haya mambo.
Karibu miaka 4.
Umeanza na pesa ngapi kwenye kazi yako hii?
Nimeanza gani milioni 3.
Milioni.
Nilikuwa nachuruza, nilikuwa nalima mihogo, nauzisha mihogo na kuwa naweka hela ndogo ndogo kumiteke, njo nikaenezaga hizo milioni 3.
Ni vizuri sana.
Ndiyo.
Mumeo akakuruhusu ili ufanye kazi.
Nimemuulizaka akanitikia.
Na vipi, una watoto wangapi?
5.
Na hapa tulipo ni kwako au nyumba ya kupanga?
Ni kwangu hapa, ni nyumbani kwangu kabisa.
Na vipi, mali hizi mnachangia na mmeo au mali zako mwenyewe?
Si wote tunachanga.
Mnachanga mwe wote.
Ndio.
Okay. Nilivyoingia hapa niliona kuna mifugo aina mbalimbali. Na hiyo pia ni mali yako au ni mali mnachangia na mume wako?
Tunachanga si wote.
Yaani mnachangia vyote kwa pamoja.
Vyote.
Na umepata vipi?
Yaani nimeanziaga kununua mbuzi moja tu njikazala hizi zote zikayala. Nikakuwa nauzisha emo ndogo ndogo, njo nikanunua emo kangombe kadogo kalikuwaga kangali katoto kadogo sana. Nikakauzaga 350,000. Njo kakazaa, nikaanza kuwa na kamua maziwa nauzisha. Mu maziwa nikauzisha emo 450,000. Nikakuwa na hesabia na peleka kumiteke naweka. Njo nyuma nikakuwa najenga sasa manyumba nika mpaka hivi sawa.
Vizuri. Sasa na unawaambia vipi wale wanawake ambao hawapendi kufanya kazi au wanakatazwa kufanya kazi na waume zao?
Ewana na wakosee hivi baume zao wawapatie mitaji. Sio njo tukwe bile vya zamani, oh mwanamke sio wa kufanya kazi, mwanamke ni wa kuikaa nyumbani anafua anafani. Hivyo hapana, bilishagapita kabisa. Mwanamke ni wa kutafuta hela, bwana kikosa na unampa.
Kwenye biashara yako unamkaga saa ngapi kwenda kutafuta?
Saa 10 ya usiku naamuka, naingia mdushe, natoka saa 10:45 njo nachukua moto mpaka Mzinda, nalangua, nafikisha biashara msoko saa 2 njo naanza kufanya kazi.
Mama, huoni kuwa ni hatari sana kuamka saa kama hizo kwa mwanamama kama wewe? Unaweza ukakumbana na ajali mbalimbali, matatizo mbalimbali kwa sababu wewe ni mwanamama. Unalichukuliaje hilo?
Unaomba tu Mungu, kila kitu chote ni bidii.
Umesikia Jeanne Masimango, swali lako amelijibu kwamba kila kitu anamuomba Mungu peke yake. So mama, hivi ukiwa unaenda kwenye huyo usiku ukitembea, labda unakuwa umeenda na fikra gani za kwenda kutafuta biashara yako?
Naendaga juu natokaga hapa nishapiga simu Muzinda, nauliza kama ngombe ziko. Nikifika Muzinda natizama ngombe za mzuri njo narangua juu musoko ukipeleka nyama ya mbaya zile za kutereza, nyama yenye hainoni habaipendagi msoko ya Kamenge, banapendaga nyama ya kunona kabisa.
Na uwaga unatofautisha vipi nyama ya kunona na nyama, kwa sababu inakuwa iko na ngozi, inakuwa bado ng'ombe nzima au inakuwa imeshachinjwa kabisa?
Ngombe nzuri unaionaga hata kungozi, kishimama tu naona miguru unaonaga iko minofu. Ngombe ya mzuri unaionaga. Na buguma unaionaga, si tulishazizoea kwa tunaenda kurangua. Na mimi mbele zamani nilikuwa ningali naanza kwenda Mzinda nilikuwaga narangua vibaya nakosa wakilia. Nyuma njo bakakuwa wananionesha wengine wenzangu babwana, lakini hakuna emo banamuke na wasogelea kidogo na tunaongea na tizama gisi ngombe gisi bako wanarangua, na mimi wananionesha ngombe ya mzuri ni ile ile yenye ulichukua ni ya mbaya. Njo nyuma nikazoea hivi na ni kama kawaida.
Davumi akiwa zake hapo Sweden anauliza kwamba hivi unachukuliaje yale mambo ya egalite, yani 50-50, yale maisha ambayo tunayasikiaga na kuaga Ulaya tu, hapa kwetu Afrika yanakuwa yapo. Hivi unalizungumziaje, yani mume wako na wewe kuwa nyie wote ni kitu kimoja na ni sawa sawa, yani kwenye maisha yenu?
Mimi nabiona biko sawa kabisa. Juu niliona nikibakia na ikaka hapa nyumbani yakikosa karasio, ehe, tutalala njaa. Na mimi nikakuwa krele, nikaanza kuwa nafanya kazi. Hii wengine wenzake babwana walimwambiaga, bibi akianza kufanya kazi ya nyama itakuwa ni umaraya nini kutembea na babwana. Hii inakuwa ni tabia ya mtu. Hata nilikuwa nikishinda hapa nyumbani kama niko na hiyo tabia ndaweza kuwa nayo. Ye bwana anga akamwambia, bwana hivyo vitajijua. Atajijua na Mungu wake akitembea hivyo. Juu bwana wangu hivi hana kazi, lakini mbele alikuwa na kazi anatumika na leta rasio. Niliona yeye anakwama na mimi nikasimama kabisa. Nikaanza kuwa nafanya kazi. Hivi hapa nyumbani kwangu Chai asubuhi watoto wanapata. Niko na wengine watoto wa yatima karibu watano. Niko na watoto wa yatima watano. Asubuhi wanapata chai ya asubuhi, saa 6 wanapata unga, mboga za saa 6 hizo ni kawaida juu natumika mboga, wanapashwa kula mboga. Na maharage ya magharibi, wali wa usiku wanapata kama kawaida kabisa.
Okay, vizuri sana.
Ndio.
Na vipi kuhusu ili swala la ubakaji, violence kwa wakina mama ambao wameshakuwa kwenye umri mkubwa ama umri wa kati, unalizungumzia vipi hilo swala nalo?
Mimi siyabionaga, siwezi nikahakikisha kama vinakuaga. Kuna saa banakuaga waliongea ndo hivyo, lakini mimi siyabionaga. Naramukaga saa 10 kila siku. Naenda siyabionaga.
Ni kweli mama, na kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba kukuuliza labda, hivi wale ambao tunapata taarifa zao kwenye ma TV wanafanyiwa kitendo kama hicho, na wale ambao wanafanyiwa unyama kama, yani taarifa zao tunazipata tunaziona kwenye ma TV usiku na mchana. So unaambiaje ASOV TV ili iweze kukuelewa na iweze kusikia kuwa ni kitu gani ambacho kinachofanya kina mama kuumia na kufanyiwa kitu kama hicho?
Hakuna mtu mmoja ataweza kamata mtu kwa nguvu kama sio wawili ama hata wawili. Bana, vinatokaga mbali kabisa. Mimi naweza sema hivi, baangalie vizuri. Kuna wenyewe wanasema eti waliwabaka na ni uongo, banakuwa waliongea. Chenye nasema bakwe wanajichunga au akina mama bakuwe wanatembea mzuri, basijitembeze hovyo. Iya kushinda mu mabarabara wanazunguruka, batafute kazi ya kufanya. Sio ndoa ikawakae mbele ya milango wanachunga rasio za bawana. Siku hizi si wote ni kuwa makini, tunashimama tunafaa kazi. Tunafaa kazi kabisa. Nawaambia wenyewe wangali nyumbani wanaika, watafute kazi za kufanya kabisa. Nawaambia wamama wasimameni, wafie bagarso, mfae kazi, ndo msingi wa maisha. Chenye naweza nikawaomba babo bababa wanabaka watoto wadogo bajikosee kabisa, ni makosa sana, na tunaomba watu wa nje batusaidie kabisa. Mwenye anabaka mtoto ewana wanatafuta gisi yote ya kunani kweli kabisa. Hivyo vinatia haya huku kwetu. Hapana kwenda kubaka watoto wadogo kabisa, ni makosa hiyo. Na serikali ya huku itusaidie kabisa. Baki kamata mwenye alibaka mtoto, kama banamufunga miaka yake yote kabisa, njo si tutarizika, si ba mama tunazaa. Sasa hivi unazara katoto ka miaka 7 unasikia balikabaka ama balikambukiza magonjwa na kalizalikiwa ni kazima. Bwana batusaidie sana kabisa, badufikie mbele abo benye banafikaga, bakikamata mwenye alibaka mtoto banamfunga miaka yake yote. Hivi mbona hakuna gihano cha kubaua? Zamani njo balikuwaga banabaua hivi, na yeye banamfunga kabisa.
Vipi hivi mama, kwa mfano unapata mtu ambaye anaitaka kukuendeleza kikazi zaidi ili uweze kuendelea na maisha yako kila siku. Yuko nje, wewe uko hapa, anakuagizia pesa mfanye kazi, unaweza ukafanya?
Ndio.
Unaweza ukafanya kweli?
Ndio kabisa.
Unaweza vipi? Tuambie ASOV TV.
Kama ASOV TV ikitusaidia tunapata mitaji, bakutupatia mitaji tutaweza kufanya kazi. Si tunayua kazi, tunakosa tu mitaji. Tutaweza tukatumika mpaka kila mtu anakuwa anashukuru akiona gisi tuko tunafaa kazi, tunakosa tu mitaji. Si tunayua kazi, si ni batekenisie ku kazi, si ya nyama. Tukipata wa kutusaidia taweza tumika naye.
Unawaambiaje watazamaji wa ASOV TV, kwa sababu naona kipindi kimefikia mwisho?
Yaani aba ba ASOV TV nafurahi sana kuwaona tena, nawapenda sana. Mujipigie makofi kabisa. Ninaona muna roho ya kutupenda. Mimi nilikuwa umoja wa kuchuruza nyama msoko. Yaani kila mtu alikuwa anauliza huyu mama anachuruza nyama kabisa mwa baba bwana bote. Na mimi nabifurahia. Yaani watu wanakuja wananitizama na mimi nafurahi kabisa.
Kwa ASOV TV, kwa gisi mumekuja kunitembelea nyumbani na kazini kwangu, nawashukuru sana kabisa. Na nawaita wengine wakina mama wote wafae kazi, sio ndoa wake wanaikaa nyumbani wanachunga lasio za bawana. Siku hizi kazi hakuna, ni kutafuta si wote. Nawashukuru sana na kazi njema. Kwaheri.
ASOV TV, natumaini ulikuwa nami mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Naendelea kufuatilia kipindi hichi cha Twende Kazi, maana nitakuwa na wewe mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Usichoke kwa sababu ni mtangazaji wako mpya, nimekuja kwenye ASOV TV na kipindi Twende Kazi. So, napenda kuzipeperusha salamu zangu kwa wale ambao bingwa wanaofuata kipindi cha ASOV TV na Twende Kazi. Ekipe nzima ya RDC Congo na ASOV TV Buja, ASOV TV Darishka ziko hapo Londres, Mami Manana akiwa hapo Holland, Davumi na wamama wote wakiwa Li Shopping Sweden, na wamama wote wakiwa Manchester. Namuona sana producer Wise ambaye ameleta kamera na kufanya kipindi hichi kiweze kuwa kinaonekana vizuri. Na wapa salamu ni Hamu Irakoze akiwapeperushia kipindi Twende Kazi.